Chuo cha Uhasibu Arusha ndo top of the town.
Bwana, ndo top of the town. Na sasa hivi inazungumzika nadhani ni Tanzania, sio Tanzania.
Sio Tanzania tu, Afrika na duniani kwa ujumla. Baada ya mwanafunzi ambaye alihitimu hapa ndani ya chuo cha Uhasibu Arusha lakini pia alikuwa Miss IAA kwa mwaka 2024.
Kabisa. Sahihi sana.
Namzungumzia Latricia Ian Sawe ambaye siku ya jana ametangazwa rasmi kama Miss World Tanzania. Siku ya jana Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Gerson Msigwa alikuwa pale kama mgeni rasmi kwa ajili ya kuzungumza mengi ambayo yalijiri, lakini pia pongezi sana kwa Latricia Ian Sawe.
Sahihi.
Tunasema ni IAA alumni kwa sababu 2024 alishinda taji la Miss IAA, lakini baada ya hapo mwaka jana pia alishinda taji la Miss Higher Learning, yani alikuwa mshindi wa taji la mrembo wa vyuo vyote Tanzania.
Sahihi sana. Wa vyuo vyote Tanzania.
Lakini siku ya jana ametangazwa tena au ameshinda au amevishwa crown ya Miss World Tanzania. Kwa hiyo ni rasmi sasa Latricia Ian Sawe anaenda kuiwakilisha Tanzania kwenye mashindano makubwa zaidi ya Miss World.
Sahihi.
Kwa hiyo kama chuo cha Uhasibu Arusha, lakini pia kama iaamediatz, kwa sababu ili ni zao letu. Tunakumbuka kipindi ambacho alishinda, tulifanya naye mahojiano hapa na akazungumza kabisa kwamba ana ndoto ya kufanya vizuri zaidi kwenye tasnia hii ya ulimbwende.
Kabisa. Zaidi.
Kwa hiyo pongezi kwake pia alipokuwa anashiriki juzi, alipoingia kwenye top 20, tulijaribu kuzungumza naye na tulielezea kile ambacho kiliweza kutokea kwenye mashindano ya Miss World Tanzania. Kwa hiyo Hamza Msaji, kama ambavyo umezungumza, IAA haizungumzwi tu Tanzania, inazungumzwa Afrika na duniani kwa ujumla.
Sasa hivi inazungumzika Afrika na duniani kwa sababu
Na sisi tuseme tu kwamba Miss World Tanzania tunaye na tunatamba naye.
Bwana Latricia Ian ni ikasema ni mrembo ambaye kwa kweli amejizatiti. Manake nishaizungumza naye kwa njia ya simu kuhusiana na safari yake ya urembo. Nitaka tu kufahamu hilo. Nizungumza kwamba tangu 2019 akiwa kidato cha 4 alishawahi kutwaa Miss Kibosho. Maana yake kumbe tangu chini kabisa huku alikuwa
Yani ilikuwa ni kwenye, yani toka yuko mdogo.
ni toka yuko mdogo kidato cha 4, maana yake ni level ambazo kupata mlimbwende inaweza ikawa ngumu kidogo.
Inaweza ikawa changamoto ya.
Lakini alipatikana mlimbwende mrembo Latricia Ian mwaka huo 2019 na akasema kwamba sasa safari yake nzima ya ulimbwende imekuja kuanzia hapa chuo cha Uhasibu Arusha 2024 kama ambavyo Kifumu umezungumza. Na acknowledgement nyingi na shukrani nyingi wakati nazungumza naye alizitoa sana kwa chuo cha Uhasibu Arusha, kwa sababu amesema hata baada ya kuhitimu bado nafasi, bado mchango wa chuo umeendelea kuonekana na ameendelea kushikwa mkono mpaka katika mashindano mengi hayo uliyosema kama Miss Higher Learning. Kwa hiyo kwa sasa tutarajie yeye ndio ambaye ataiwakilisha Tanzania katika mashindano ya kidunia huko Miss World kimataifa huko. Kwa hiyo na hata jana alikuwepo Miss World mwenzake ambaye ndo alimvisha
Yeah, of course Miss World alikuwepo jana. Ndo alimvisha crown hiyo. Yani ukiwa Miss World Tanzania, yani ukichukua ukiwa Miss World Tanzania maana yake unaenda kushiriki mashindano ya Miss World, lazima anaishikilia ile crown ya lile pambano ambalo anaenda kupambana la kiulimbwende, lazima aje kwa ajili ya kuvisha crown.
Miss World aje akuheshimishe.
Na Miss World alifika mapema sana Tanzania.
Miss World
Baada ya hao mamisi ambao waliingia kwenye top 20 akiwemo Latricia Ian Sawe pamoja na Sarafina Kiyosaki ambaye ni mwanafunzi wa chuo cha Uhasibu. Unajua tuliingiza warembo wawili kwenye top 20 ya kumsaka Miss World Tanzania.
Warembo wawili Miss World Tanzania.
Alikuwa Latricia Ian Sawe pamoja na Sarafina Kiyosaki.
Kiyosaki.
Sasa Miss World alifika Tanzania mapema na tuliwaona pia baada ya kwenda kuonana na waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Mheshimiwa Paul Christian Makonda pale jijini Dodoma, kuzungumza naye before kwenda kwenye lile pambano la mwisho sasa kumsaka mrembo ambaye ataiwakilisha Tanzania kwenye mashindano makubwa ya Miss World.
Sahihi.
Kwa hiyo mi niseme tu kwamba ushindi wa Latricia sio kwamba ni kitu cha kushtua sana kwetu sisi ambao tulikuwa tunamfahamu, sababu tumemuona toka anashiriki Miss Kibosho kama ulivyosema, akashiriki Miss IAA akachukua pia, akashiriki Miss Higher Learning pia, vyuo vikuu vyote Tanzania akachukua, na sasa ametangazwa kama Miss World Tanzania, manake ndo anashikilia crown ya mrembo zaidi Tanzania.
Cha kushtua sana kwa sisi ambao tunafahamu. Miss Kibosho. Kabisa. Wa taifa.
Of course sijajua familia yake itakuwa kwenye hali gani, japokuwa kipindi nazungumza naye pia alisema kwamba moja kati ya watu ambao wanamsupport sana kwenye kitu ambacho anakifanya ni pamoja na familia.
Ni